Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Ibrahim Kebebul kutokea KHD TV. Leo tukiwa tumefunga kambi katika maeneo ya Mwera, na hapa ni kuitafuta taarifa ama habari katika Almadrasatul Hidayatul Ikhwan kutokea hapa Mwera. Wao wana jambo kubwa ambalo wameliandaa kwa ajili ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua, mfungo sita unapoingia, basi vyuo vingi hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar huweza kufanya maulidi kwa ajili ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa tutaweza kuongea na viongozi wa chuo hichi na wao kuwasikiliza ni yapi maandalizi yao, yupi mgeni wao, mgeni huyu ataweza kukaribishwa na chuo gani kutokea hapa Zanzibar, lakini nani ambaye atapata bahati ya kuja kumwaga mgeni huyu. Naomba nikupeleke moja kwa moja kuweza kusikiliza mahojiano haya.
Kwa majina naitwa Ali Khamis Khatibu na ni mwenyekiti wa madrasa hii Hadiyatul Ikhwani kutoka hapa Mwera kidogo basi Zanzibar.
Mwalimu, hapa tumekuja kwa ajili ya kupata habari kuhusiana na jambo ambalo mmeliandaa. Hebu tuambie kwanza, kuna jambo gani ambalo Waislamu watarajie siku ya tarehe mosi ya mwezi wa 11?
Naam, ni kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana wa Hadiyatul Ikhwani hapa Mwera kidogo basi Zanzibar tuna jambo kubwa tukijaliwa, maana panapo uhai na uzima, na lengo la jambo hili maana kwanza kubwa kwanza ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo shughuli hiyo itakuwa kwa kweli itakuwa ni kubwa kidogo, sio ambayo tunategemea kuifanya ambayo tunakuwa tunaifanya kama kila siku kikawaida, ila hii itakuwa ni shughuli ambayo kidogo ya kipekee. Na shughuli hiyo maandalizi yake alhamdulillah mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri na ni makubwa kwa kiasi fulani alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyotujalia, na tunatarajia kuifanya inshallah panapo majaliwa kuanzia tarehe 1 na mpaka tarehe 3, maana nakusudia tarehe 1 mwezi wa 11 huo mpaka tarehe 3 mwezi wa 11, ambayo shughuli hiyo itaambatana na mambo tofauti tofauti, lakini kikubwa kwamba ni shughuli ya makaribishano pamoja na jamvi kuu siku ya tarehe 2 na tarehe 3 ni siku ya maagano inshallah.
Na kuna shughuli ambayo umesema itaanza siku ya tarehe mosi mpaka tarehe 3. Tutegemee kutakuwa kuna makaribishano. Kwanza tunaomba kumjua mgeni wetu atakuwa ni nani, lakini je, huyu mgeni atakaribishwa na chuo gani kutokea hapa Zanzibar?
Na nashukuru mwanahabari. Mgeni wetu ni madrasa moja ambayo ipo Mbagala pale Charambe, ambayo inaitwa Madrasa Tunajaa, ambao hao ndio wenyeji wetu wa shughuli hii, na wanatarajiwa inshallah tukijaliwa panapo majaliwa watakuja kukaribishwa na kuna madrasa moja ambayo inaitwa Musaddiqina, iwapo hapa Tomondo. Hao ndio tunatarajia kuja kuwapokea wageni wetu ambao wanajaa. Kwa hiyo na siku ya Jumamosi ni siku ambayo nilivyokuambia ni siku ya shughuli kuu. Hiyo ni siku ya Ikhwani tukijaliwa, ambayo hiyo aso mwana elekejwe panapo majaliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe, basi jambo kubwa inshallah litaonekana tukijaliwa. Na siku ya tarehe 3 bila shaka ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, itakuwa ni siku ya kuhitimisha shughuli yetu, basi wageni wetu wanajaa watakuja kuagwa na madrasa tu nani hawa Siratal Mustaqima kutoka hapa Jang'ombe inshallah.
Na twende hapo siku ya jamvi kuu ama ziara kuu ya Madrasatul Hidayatul Ikhwan hapa. Hebu tuambie maandalizi kamili na mmejipangaje kama madrasa kupokea wageni kutokea kule Mbagala? Sio kazi rahisi, lakini kama madrasa na kama kiongozi, matayarisho yakoje mpaka sasa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri na nakwenda vizuri na matayarisho ni makubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unavyokusudia. Na tunawaambia ndugu zetu wanajaa kama wote wanapotuona wanapotusikia, basi inshallah na wao wajiandae, kwa sababu ni jambo sisi tumejiandaa kwa ajili yao na kwa ajili ya Waislamu wote kwa pamoja. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa ambalo tunatarajia kulifanya tukijaliwa tarehe 1, 2, 3, na tunawatoa hofu watu wanajaa wale, tunawatoa hofu kwamba waje kwa wengi, mmefahamu kadri ya uwezo wao kwa kuwa wamepatikana, lakini lengo kikubwa kwamba tuna jambo ambalo kubwa tunatarajia kuja kulifanya inshallah tukijaliwa tarehe 1, 2 mpaka tarehe 3.
Na hapa sasa tuko na mwalimu na yeye ataweza kujitambulisha majina yake, lakini na cheo chake, kama ni mwalimu wa aina gani, kama ni mwalimu mkuu ama ni mwalimu wa aina gani kutokea hapa Hidayatul Ikhwan. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah. Kabla ya kuendelea, hebu tuambie majina yako kamili, lakini na cheo ambacho unacho katika darasa hili la Hidayatul Ikhwan.
Kwa jina naitwa Ustadh Hassan Hamid, ni mwalimu wa madrasa Hadiyatul Ikhwan. Na tukisema Hadiyatul Ikhwan tunamaanisha kwamba ni zawadi ya ndugu. Kwa hiyo kupitia hafla hii ambayo tuliyoiandaa iwe zawadi tosha kwa ndugu zetu ambao wote ambao tutakaoalika. Kwa tunasema kwamba ni wakaribie.
Na mwalimu, tunaenda kwenye siku yetu ambayo tumeiandaa ama siku zetu tatu ambazo tunazikusudia, tarehe mosi mpaka tarehe 3.
Kama Hidaya tuna maandalizi na mambo mengi ambayo tumeandaa, lakini mwalimu ndo mtu ambaye unahusika na ratiba na kila kitu ambacho wanafunzi watakuja kutuonesha. Hebu tuambie matayarisho na kazi ambayo umeifanya kuwapa wanafunzi kuja kutuonesha siku ya jambo letu.
Siku jambo letu ni kwanza, tukianza na tarehe 1 tutakuwa na shughuli ya makaribisho kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wetu kutoka Dar es Salaam pale katika mitaa ya Mbagala Charambe, ambao wanaitwa Najah. Najah hawa sisi tuliwahi kwenda kule, wametukaribisha vizuri, wametufanyia takrima ambayo ilikuwa nzuri sana, na sisi kupitia hili tunawaahidi inshallah tunawakaribisha wakaribie. Na tarehe 2 tutakuwa na shughuli yetu ya kwa ajili ya yani kwa ajili ya watoto. Kutakuwa na hadithi hapa, kutakuwa na kasida za watoto minanda. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wetu. Na siku ya maagano pia tutakuwa na madrasa ambayo inaitwa Madrasatu Sirata Mustaqim. Kwa hiyo utakutana na ndugu zetu Najah, na katika makaribishano kutakuwa na Madrasatu Musaddiqina. Kwa hiyo hawa watawakaribisha wageni wetu na watawaaga wageni wetu.
Naam, tuende siku ya maagano. Kwa nini Najah aagwi na Musaddiqin? Kuna kipi ambacho mliangalia mkahisi wageni wetu basi Madrasa al-Musaddiqin wataweza kuwaaga?
Tumewaita Musaddiqina kwa sababu Musaddiqina ni madrasati ambayo mafundi katika fani hizi za dufu ndefu. Musaddiqina ni mafundi, na hawa wageni wetu ambao tunawaalika kutoka Dar es Salaam pia ni mafundi. Kwa hiyo mafundi kwa mafundi wakikutana, nadhani ufundi utakuwa mzuri zaidi, utakuwa mkubwa. Kwa hiyo nadhani hata yule shabiki anapokuja hapa akiona mafundi na mafundi wamekutana, shekhe hapakaliki. Hapakaliki. Kwa hiyo Musaddiqina ni madrasa ambayo nzuri, wastaarabu, wenye nidhamu, na Najahi pia madrasa ambayo yenye nidhamu, wastaarabu. Kwa hiyo nidhamu pia zikikutana, nadhani hakuna kitakachoharibika.
Naam, na upi ni wito wako kwa mashabiki ambao wanapenda burudani kama hizi za dufu ambao watakuja kuhudhuria siku ya makaribishano lakini pia maagano, pale ambapo nyinyi kama uongozi mmeweza kufanya jambo hili kuweza kuendeleza ladha hizi za dufu katika visiwa hivi vya Zanzibar?
Sisi tumejiandaa kwa mashabiki wote ambao si mashabiki, kwa kila Muislamu ambaye anayempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema akaja siku ya makaribishano kuja kuangalia wageni wetu, kuja kuangalia jamvi jinsi lilivyo hapa Zanzibar, katika mtaa wetu hapa Haibar, Mwera Zanzibar, mahakamani hapa. Na katika haya makaribishano, mashabiki wanapokuja kwa wingi, kuna ladha fulani inapatikana ndani yake. Na Waislamu wanapokuja kwa wingi katika siku ya maulidi yetu ambayo makubwa, mtu anapoitikia Allahumma salli wa sallim alayhi, Bwana Mtume Muhammad anasema albakhilu man dhukirtu indahu, mtu bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake, falam yusalla alayya, hakuniswalia. Kwa hiyo tusiwe bakhili, tuje kwa wingi kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ndo wito wetu Waislamu, tuje kwa wingi, hususan wale mashabiki au wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin, mashabiki wa fanani hizi za dufu, tunawakaribisha.
Kwa jina naitwa Sheikh bin Salum, ni msemaji wa Hadiyatul Ikhwani, pia ni katibu wa Almadrasatul Hadiyatul Ikhwan.
Manake una vyeo viwili. Je, unaweza kuhandle majukumu yote ya vyeo hivi?
Alhamdulillah, wameniona ndo akanichagua.
Mashallah.
Insha Allah.
Naam, hebu tuambie mwalimu, kipi ambacho tunakitarajia siku ya tarehe mosi mpaka tarehe 3 katika viwanja hivi vya Hadiyatul Ikhwan?
Tutarajie mazuri, yani tumejipanga kuhusu makaribishano mpaka maagano na kupitia mpaka shughuli kubwa tumejipanga. Wanahidaya, mashabiki wa Wanahidaya, mashabiki wa dufu. Mimi nitazungumzia sana kwenye dufu, mashabiki wa dufu. Tumejipanga, waje waone tulichojipanga kwetu sisi, kuanzia sisi mpaka wageni wetu.
Watu wengi wanasema hapa Zanzibar kuna vyuo vikubwa ambavyo vinajulikana kwa majina, lakini wanasahau kuhusiana na Hadia. Hebu tuambie uzuri wa Hadia na vyuo vingine ambavyo vipo hapa vinavyopiga dufu ni upi?
Mi kwenye hilo siwezi nikalizungumza kwamba kusifia Hadia kwa sasa mpaka watu waone. Unajua watu hawatujui na hatujui tulivyo, lakini kwa sasa hivi tumebadilika. Si Hadia ile ambayo mtu anaizungumzia zamani. Hadia hii unaweza kuifananisha na chuo kingine chochote na iko tayari kukaa na mtu yoyote. Hadia hii si Hadia ile ambayo wanachukulia lele mama. Tumejipanga kuanzia sisi wenyewe mpaka shughuli yetu. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kumkaribisha mgeni, yani kuwa na mgeni ndo mara yetu ya mwanzo kwa kupitia hii dufu hii. Yani tushakuwa na mgeni lakini tofauti na chuni hii.
Kwa hiyo kufanya makaribishano, maagano, hii itakuwa yetu mara ya kwanza, na watu watasema hii mara ya kwanza au wanaendeleza.
Sasa kama ni mara ya kwanza kuwa na mgeni katika viwanja hivi kwenye tuni hiyo ambayo wewe unaizungumzia kama msemaji, unahisi ile jambo litakuwa endelevu wakati ndio kwanza mnalianza, ama mtakuja baadaye kustopisha kwa sababu pengine kunaweza kuja kukatokezea changamoto zikawafanya nyinyi muweze kustop kuendelea kuwa na mgeni huyo?
Kwenye changamoto za kustopu, unaweza kustop mtu yeyote, unaweza kujipanga kitu ikakutokea changamoto na ukaweza kulistop hilo jambo. Lakini hatutarajii kutokea hilo. Sisi ndio tumeanza na hisi hili miaka 100 baba. Yaani tumefunga mkataba miaka 100 na hiyo madrasa kwamba wao sisi, sisi wao. Kwa hiyo nahisi kwenye hili halitotokea, na tunamuomba Mungu isije katokea changamoto aina yoyote katika kugombana ama kurofishana, yani aina lolote, ili tuendeleze kwenye mkataba wetu inshallah.
Na upi ni wito wako kuhusiana na mashabiki lakini na pia vyuo vingine ambavyo vinatamani kufika katika viwanja hivi vya Hadiyatul Ikhwan?
Kwanza ukitamani kufika katika kiwanja cha Hadiyatul Ikhwan, yani hiyo itakuwa unajiwekea tamaa tu wewe kwamba kufika, yani kufika katika shughuli kubwa, uwe umejipanga ili ufike katika shughuli yetu kubwa. Kwamba kutamani utakuja tu kuangalia na kupata nafasi katika hivi viwanja uwe umeifanya kazi. Na usione kwamba labda tumemweka Muswadikina makaribishano ukaona Muswadikina, tumepeleleza, tumwangalia, wametumeona wanafaa ili kuweka makaribishano. Na wao tuliweka maagano, tumwangalia, tumwachunguza, ndipo tukaweka makaribishano. Uwe na kigezo, uwe na kigezo mpaka ukawapata wageni wetu, uwe na kigezo wa kuwakaribisha mpaka kuaga.
Na tukiendelea kuwa hapa tuko na madada kutokea Hidayatul Ikhwan, sijui wao watatuambia yepi. Dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu kwanza tuambie majina yako kamili, lakini na cheo chako katika darasa hili la Hidayatul Ikhwan.
Mimi naitwa Hasina Juma Omar. Mimi ni mwanadada tu wa chuo hichi au ni mtoto wa marehemu wa muasisi wa chuo cha Hadiyatul Ikhwan.
Na mdada, tarehe mosi mpaka tarehe 3 Hidayatul Ikhwan kutakuwa kuna maulidi ama kuna historia ya siku hizo tatu ambayo itafanywa katika viwanja hivi. Kama we dada, kiupande wenu mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri na tunatarajia kuwapokea wageni wetu vizuri na tutafanya shughuli yetu vizuri inshallah.
Tunaambiwa hii ni mara ya kwanza ambapo mnaenda kumpokea mgeni kutokea kule Mbagala. Je, maandalizi hasa ya kumpokea mgeni, sehemu ya kulala, mambo ya vyakula kwenu nyinyi kama wadada ambao mnahusika kabisa na mambo haya ya mapishi, lakini pia na kuwatayarishia malazi wageni wetu, kwenu yakoje?
Yako mazuri inshallah, tumejipanga pahala pa kufikia wageni, vyakula, kila kitu tushajipanga. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwa hili na kuwakarimu wageni.
Inshallah. Na siku ya ziara kuu tutarajie kitu gani ambacho mtatuonesha madada kitakuwa tofauti na ile miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunakuja kuangalia maulidi?
Tutatarajia mambo mazuri tutakaoonyesha madada wa chuo inshallah.
Kwa majina naitwa Ummu Salama Hassan, nikiwa kama dada ama ni naweza kusema ni mwanafunzi pia ama msomaji ama muimbaji wa Madrasatul Hadiyatul Ikhwan.
Naam, hebu tuambie kwanza kwenye upande wako wewe kama msomaji ama mwimbaji, mmejipanga kitu gani ambacho siku ya tarehe mosi mpaka tarehe 3 mnatarajia kutuonesha sisi kama mashabiki na wapenzi wa dufu?
Si vigeni na wala si vipya, lakini ni mambo mazuri kama tunaweza kusema sira, fiki, hadithi, kuna dufu pia la wasichana pia ambao litakuwepo na kasida mbalimbali.
Na katika wasichana wewe ndo ambaye utaongoza kusoma kaswida.
Naam.
Mashallah. Na kitu kingine ambacho kipo ni kuweza kuwapokea wageni kutokea kule Dar es Salaam. Lakini sasa kiupande wenu kama madada, kipi ambacho mmejipanga kuweza kuhakikisha wageni wenu wanafika kwenye mazingira ambayo wao wanayatarajia?
Kila mmoja anapambana na hali yake, lakini tumewaandalia yani mazingira mazuri mno ambayo wao wenyewe wakifika wanaweza wakajisikia kwamba kweli hapa tulipofika ni sehemu sahihi.
Na tunaambiwa hii ni mara ya kwanza kwenu nyinyi kuweza kuwapokea wageni kama hao ama kuja kuwapokea wageni kama hao. Je, mnahisi kwa mara ya kwanza mtaweza kufikia kile wageni ambacho wanakitarajia?
Innamal a'malu binniyat, kila kitu kinaenda kwa nia. Kwa hiyo tuna imani kwa uwezo wa Mungu inshallah tutaweza.
Na upi wito wako kwa mashabiki na wapenzi wa Maulid Kuja katika viwanja hivi.
Wito wangu waje kwa wingi, waje tujumuike nao, tufurahike nao, tumswalie Mtume.
Na baada ya kusikiliza mambo mengi kuhusiana na jambo hili ambalo linaandaliwa katika chuo hichi cha Hadiyatul Ikhwan kutokea hapa Mwera, naomba nikukaribishe sana siku hizo tatu za kihistoria kuja wewe kama mpenzi na mshabiki, lakini pia wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi. Hapa ndipo ambapo patakuwa pana jambo hilo la kihistoria. Lakini kama KHD TV sisi tutakuwa live ambao tunahusika kurusha matangazo ya hapa moja kwa moja. Usikose, ungana nasi siku hizo tatu za kihistoria, usiku wa Ikhwan. Asante.